Cut the music. Cut the music. I've said cut the music. Is there any giant killers in this house? Is there any giant killers in this house? I ask you, is there any giant killer in this house? Je, moja. So story ilikuwa hivi. Atafanywaje mtu yule atakayeliua jitu hili na kuliondolea taifa aibu hii? Hilo ndo lilikuwa swali la muuaji huyu. Hakuaminiwa na familia yake, kuchunga kondoo ndo ilikuwa occupation yake. Ingewashangaza ndugu zake kama angesema yeye ni mkombozi wa taifa lake. Kijana mdogo wa umbo na mzuri wa sura, yani baby face, angepigana na bonge la jitu face to face, na kushinda au kushindwa kwake kungeamua hatima ya taifa lake. Sidhani kama alielewa uzito wa vita yake, sidhani. Sidhani kama ukubwa wa zawadi ndio ulikuwa msukumo mkubwa ndani, sidhani. Labda uhakika wa kile alichokibeba ndani ndio ulimpeleka ulingoni, bado sidhani na sidhani. Sidhani kama alikuwa ajui yeye ni chachu ya badiliko la taifa lake, sidhani. Na ningekuwa naye karibu labda ningemuuliza, kwani Daudi, wale kondoo wachache mmwachia nani kule nyikani? Na labda Daudi angenijibu, hapana, nimekuwa mwaminifu kupigana machungani sirini, sasa ni tayari kupigana hadharani, kuchinja majitu ni kazi yangu hapa duniani. David the giant killer. David the giant killer. Is there any giant killer in this house? Kijana mlaini mwenye Mungu mgumu akasimama na kupigana na bonge la jitu. Walipojaribu kumvisha mavitu vitu yakawa mazito vitu, kumbe hauendi vitani na silaha usiyojua kuitumia. Ili kuangusha jitu ni lazima kujiamini na nia. Sio kujiaminia, ni kumwamini yeye aliyekupa nia, kwani siku nia kwetu na kutaka kwetu kunatoka kwake. Anyways, hivyo ndivyo ilivyokuwa story yake. David the giant killer. Is there any giant killer in this house? Wewe unanijia kwa upanga, fumo na mkuki, bali mimi nakujia kwa jina la Bwana, na jamii ya watu wote wajue Bwana haokoi kwa upanga, fumo wala kwa mkuki, maana hivi vita ni vya Bwana. Hayo ndo alikuwa maneno ya huyu bwana mdogo Daudi. Akaingia mfukoni, akatoka na jiwe moja laini, alafu akalirusha mpaka kichwani, meza ikageuka juu chini, taifa likawa huru ghafla. Yani badiliko kubwa limeletwa na dogo mdogo, dogo mdogo mwenye Mungu mkubwa. Kumbe taifa kubwa linaweza kukombolewa na vijana wadogo, vijana wadogo wa maumbo wenye fikra kubwa. Hiyo ilikuwa story fupi, wait, ndefu sasa inakuja. Niulize, likisimama jitu mbele yako, nini itakuwa reaction yako? Niulize, unadhani akitajwa majina ya giant killers litatajwa jina lako? Niulize, nyosha mkono wako. Au fanya kama unajikuna kichwa chako. Tikisa kichwa chako kutetea dhamiri yako. Niulize, are you truly the giant killer? Are you truly the giant killer? Oh, maybe that's the wrong question. Let me ask the right one. Ladies and gentlemen, who is your giant? Who is your giant? Unapigana vipi vita na adui usiyemjua? Unaliua vipi jitu usilolijua? Haujui ushindi wako ni kivuli kwa wote tulio kwenye jua? Jua juani, vua miwani, litazame jitu lako usoni. Mimi nikiwa chuoni, jitu langu lilikuwa Jitu langu lilikuwa ni masturbation. Jitu langu lilikuwa ni masturbation. Masturbation kwangu ilikuwa kama chai, sianzi siku bila kunywa. Nilianza mara moja tu kwa siku, baadaye kuhesabu idadi ningejionea huruma, ningeona sabuni na maji tu hapo akili yangu ingehama. Nilifanya huku nalia, natamani kuacha, lakini navumilia sababu lilikuwa jitu langu na kuliua ingenisumbua. Nilitaka kutoka na nilishindwa. Nikasema sitafanya tena na nikafanya tena na tena mpaka siku nilosema sitorudia tena, nilirudia tena. Nilijikatia tamaa, nikajisusa na kujitema, nikaona jitu hili sitolishinda tena. Lilikuwa jitu langu, kuliua ingenisumbua. Nilikuwa darasani nasoma chuoni ya marafiki, tupige story hapa na pale, tukukumbishana ya kale, mara jitu kichwani lingenijia. Fanya masturbation mara ya mwisho tu na usirudie tena. Nikaenda kazini. Nilikuwa busy serious, nina majukumu makini, yalinihitaji akili na concentration kichwani, lakini bado jitu hili la masturbation lilinijia. Fanya masturbation mara ya mwisho tu na usirudie tena. Nikaanza kupoteza ufanisi kwa yale niliyoyafanya. Kuituliza akili ilikuwa ngumu sana. Nilitamani kuwaza vyema, lakini sikufanikiwa sana. Ubunifu ulipungua, akili ilidhoofika na mwili ulifuata. Magoti yalinichoka. Jitu hili la masturbation lilinimaliza, lakini kulitazama usoni nililiogopa. Na unaliua vipi jitu sio unaloliogopa? Mpaka siku niliposema, hewe jitu, leo nimeweka nia, nitakutazama usoni na siku ya leo kichwa chako nitakishika mkononi. Nikaingia ulingoni mimi na jitu la masturbation, tukafika ibadani. Nikazama mfukoni, nikatoka na silaha zangu za rohoni. Neno nikaliweka moyoni, moyoni mwangu nikaliweka neno lake nisije nikamtenda dhambi. Mwili nikauingiza mifungoni na mdomo ukaomba sana juu mbinguni. Tangu hapo mpaka sasa kichwa cha masturbation nimekishika mkononi. Who is your giant? No, you tell me, who is your giant? Ni pornography? Wa kwangu alikuwa ni masturbation, na hapa sasa kichwa chake nimekishika mkononi. Who is your giant? No excuse. If he is a giant, we must kill the giant. Niambie adui yako ni nani? Mtaje. Ni uvivu? Ni kukosa uaminifu? Mtaje. Who is your giant? Ni kukosa uadilifu ama kukosa uvumilivu? Who is your giant? Kaka, au ni yule girlfriend wako? Dada, au ni yule boyfriend wako? Who is your giant? Au ni yale mahusiano machafu chuoni? Who is your giant? Au ni yale mahusiano machafu chuoni, mnaishi nyumba moja na hawajui nyumbani. Dada, umeolewa kabla ya ndoa, unapika, unaosha na kufua, na kuna vitu usiku unatoa. Who is your giant? Kuna vitu usiku unatoa, yaani unafanya seksi kabla ya ndoa. Sikushangai japo macho nimeyatoa. Usipolichinja jitu lako kwenye hili taifa, kuna kitu unakiondoa. Kaka, who is your giant? Umetoka nyumbani, umekuja chuoni, haujui kule nyumbani kuna jitu la umaskini, na elimu ni miongoni mwa silaha makini. Umekutana na dada fulani eti unasema siwezi kuishi bila nani. Wewe huwezi kuishi bila nani? Nani si umekutana naye huku chuoni ukiwa mkubwa na una meno 30. 30, 1, 2, meno 32. Dada, hautunzi wako mwili, uko tayari kutoa kwa sababu ya iPhone, utaki ya tatu, unataka utaki ya pili.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wengi mna taarifa lakini hamtaki. Mimi siko hapa kuwashtaki. Kwanza mimi sio mshtaki wenu. Mimi ni kijana mwenzenu ambaye naamini kama Mungu atakuja mjini atanitumia mimi. Niambieni na ninyi, Mungu akija mjini atakutumia wewe. Natambua ushindi wako sio wa kwako peke yako. Taifa kubwa linaweza kukombolewa na vijana wadogo. Vijana wadogo. Vijana wadogo wenye Mungu mkubwa na fikra kubwa. Mimi naitwa John Gospel, ni bwana mdogo sana. Naichinja magiant makubwa makubwa. Hiyo ilikuwa story fupi. Ndefu sasa inakuja.